Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwali nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Hii aya 188 ndiyo aya inayofunga ili somo la siyamu. Tulikuwa tunatiririka na aya zilizokuja kuwajibisha funga ya Ramadhani na tulifikia jana 187. Leo tunamalizia hii aya ya mwisho, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, nyinyi mlofaradhishiwa kufunga, waumini mnotaka ucha Mungu, musiliane mali zenu baina yenu kwa batili, yani msidhulumiane mali. Mtu asile mali isiyo halali yake, asidhulumu mali ya mwingine akaitumia yeye kwa manufaa yake. Ni suala la haramu wakati wote, lakini haswa haswa ukifunga unatakiwa ujizoeshe na hii tabia nayo, kutokula cha haramu, kutokumdhulumu mtu ukachukua haki ya mwingine ukaiweka mahala sio pake. Katika aya tulizopita, Shekhe anasema kuna nukuu za faida akatuwekea hapa. Kabla hatujamalizia na hii, si vibaya tukazipitia. Alfaidatul ula, faida ya kwanza, ruya an al-Hasan annahu qala, imesimuliwa na Bwana Hasan, bila shaka ni Hasan al-Basri, amesema. Huyu ni tabia, ni mtu aliyeishi zama za masahaba. Bwana Hasan amesimulia kwa kusema, inna Allaha ta'ala faradha siyama Ramadhani ala al-yahudi wan nasara, Allah hii saumu ya Ramadhani aliifaradhisha kwa watu wa mitume waliopita, kama ilivyosomeka kwenye aya 183, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo Sheikh Hasan anasema inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, faradha siyama Ramadhani ala alyahudi wan nasara, aliwafaradhishia hii funga ya Ramadhani, na sio mwezi wowote tu, ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mayahudi walifaradhishiwa mwezi huo na Wakristo walifaradhishiwa mwezi huo. Kwa maana msingi wa dini ya Kiyahudi ni kitabu halali cha Taurati, na wanasema Musa ambaye ndio mtume wa Taurati wanamkubali. Na msingi wa dini ya Kinasara ni Injili ya Nabii Isa, na wao wanamkubali Nabii Isa au Yesu kama wanavyomwita. Kwa hiyo asili ya vitabu vyao Ramadhani ilifaradhishwa kwenye Taurati na kwenye Injili. Amma alyahudu, ama Mayahudi wao, fa innaha tarakat hadha ash-shahra, wao wameuacha huu mwezi wa Ramadhani kabisa. Wasamat yawman min as-sanati, wakaamua kama ni kufunga inatosha siku moja kwa mwaka. Mwezi mzima wa Ramadhani katika zama zao zile za fitna, walipoacha kitabu wakaacha mafunzo ya Musa, basi wakubwa wao wakawaondoshea uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani, na wakaona wao watafunga siku moja tu kwenye mwaka.
Zamu annahu yaumu ghuriqa fihi Firauna, wakadai hiyo siku waliokuwa wao wanalazimika kufunga ndiyo siku ambayo aliangamizwa Firauni, wakaokolewa wazee wao Banu Israili. Wa amma nasara, na ama Wakristo wao, fa innahum samu Ramadhana, wao waliendelea kufunga mwezi wa Ramadhani. Fasadafu fihi alharra shadida, mwaka mmoja wakasadifu Ramadhani wakati wa kiangazi wenye joto kali, wakasema hii itakuwa shida kufunga na joto kama hivi, Ramadhani inakuwa inauma zaidi. Fahawaluhu ila waqtin la yataghayyaru, wakaamua wao waibadilishe tu, watafunga ule ule mwezi mmoja kwa idadi ya mwezi, lakini wakaamua waibadilishe, waiweke kwenye kipindi ambacho hakitokuwa kinabadilika, siku za baridi tu wao ndo wafunge. Kwa hiyo badala ya kuujali ule mwezi wenyewe wa Ramadhani ambao unaingia kwenye miongo yote, wakasema sisi tutakuwa tunafunga siku ya baridi, ule mwezi wa baridi, si ndo wanaita winter, wao ndo watafunga ile saumu yao. Wameitoa katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu hii mizunguko ya miezi inakuwa inabadilika badilika, inakutana na miongo yote. Wakasema wachague siku maalum zile za baridi ndo watafunga Wakristo hao. Thumma qalu inda dhalik, wakaendelea na hilo zoezi walilojipa wenyewe, wakawa wanafunga siku za baridi kwa idadi ya mwezi mmoja. Halafu wakaja wakakaa baadaye wakajadili, wakasema nazidu fihi, kwa sababu tumeitoa kwenye mwezi wake wa Ramadhani, bora tujipe faini tuzidishe siku kidogo. Fazadu ashara, wakazidisha siku 10. Yani wao wanamfanyia Allah marekebisho, halafu kwa kujipendekeza wakasema basi kwa sababu tumetoa kwenye mwezi wa Ramadhani tukaweka wakati mwingine, tuzidishe na siku 10 basi ziwe siku 40. Mwezi una siku 30, tuongeze na 10. Kwa hiyo wakawa wanafunga siku 40. Thumma baada zamanin, alafu wakaendelea na kufunga siku 40. Baada ya muda fulani, ishtaka malikuhum, mfalme wao au kiongozi wao wa dini aliumwa. Alipoumwa, fanadhara sab'an, yeye mwenyewe mfalme akaweka nadhiri, nikipona maradhi yangu haya nitaongeza siku 7 za kufunga. Kwa baada ya 40 akawa anafunga siku 47. Fazaduhu, watu wake wakaona ndo sunna hiyo kumfata kiongozi, wakazidisha. Thumma jaa ba'da dhalika malikun akhar, baada ya mfalme huyu au kiongozi huyu kuondoka, akaja kiongozi mwingine. Faqala, huyu naye akasema kuhusiana na hiyo hiyo ibada ya funga, akasema mabalu hadhihi thalatha, hasa hizi siku tatu zilizobakia inakuwaje? Si tuweke round figure. Faatamahu 50, yeye akaamua basi badala ya kufunga siku 47 bora tukamilishe tu zije siku 10 10 kamili, siku 50. Akatimiza 50. Faatamahu 50 yauman, huyu watatu yeye akazitimiza zikawa siku 50 za kufunga. Wa hadha maana qauluhu ta'ala, hii ndo maana yake, maana ya kauli ya Allah aliyosema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wa Isa ibn Maryam. Hawa watu wa kitabu badala ya kusikiliza maagizo ya Allah wamewafanya wale viongozi wao wa dini, wanawachuoni wa Kiyahudi na wa Kikristo, wao ndo wakaweka nafasi ya Allah, nafasi ya Mungu badala ya Allah. Kwa hiyo miungu yao ni wale viongozi wao wa dini. Wakiamua warekebishe hili, yanafanywa marekebisho, yakishushwa chini kwa wafuasi na kuwa sheria, wanatekeleza tu, hata kama kimepindwa kitabu, hata kama kaendewa kinyume mtume, hawa viongozi wao ndo wanawawakilisha Mungu na mitume na kila kitu. Hiyo ni faida moja tumeipata.
Alfaidatu thaniya, faida ya pili, qala Alhafidh Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa fi dhikrihi ta'ala hadhihi alayati alba'itha ala duai mutakhallilatun baina ahkami siyami. Katika Allah kutaja hii aya inayozungumza dua ile wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Allah ameileta hii aya inayohimiza dua ikaingizwa katikati ya aya zinazozungumzia siyamu. Hii ya dua imewekwa katikati baina ya aya za siyamu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema Ibn Kathiri, aya hii kuwekwa hapa baina ya aya za siyam, irshadun ila lijtihadi fi duai inda ikmali al-iddati bal wa inda kulli fitrin lihadithi inna lisaimi inda fitrihi da'watun ma turaddu. Anasema hii aya ya kuomba kuja kuwekwa katikati baina ya aya za siyam inatuelekeza sisi na kutuhimiza tujitahidi kuomba sana dua kwa haja zetu mbalimbali pale tunapokamilisha funga, jioni kabla hujafuturu au wakati wa kufuturu, ni wakati mzuri sana wa kuomba na dua huwa zinasikilizwa sana. Akatilia mkazo wa hoja yake hii kutegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inna lisaimi inda fitrihi, hakika mtu mwenye kufunga pale wakati wa kufuturu, da'watan ma turaddu, ana nafasi pale ya kuomba dua, akiiomba hairejeshwi kwa masharti yale yale, falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Kama ni mtu kajitahidi kufunga saumu yake, akachunga miko yake, akajilea nafsi yake, akawa anajipendekeza kwa Mola wake, basi kafunga funga yake nzuri, akiomba dua yake inakuwa hairejeshwi, inajibiwa. Allah atujalie na sisi tuwe ni katika watu wanaojibiwa dua zao. Wa kana Abdullah ibn Umar yaqulu idha aftara. Abdullah ibn Umar, yani mtoto wa sahaba Umar ibn al-Khattabi, yeye wakati wa kufuturu alikuwa anaomba hivi: Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Kabla hajafuturu anaomba msamaha. Abdullah ibn Umar anasema, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka, mimi ninakuomba, birahmatika allati wasi'at kulla shay, kwa rehema zako ambazo zimekienea kila kitu, ninakuomba antaghfira li, unisamehe Mola wangu. Yeye anaomba asamehewe tu. Haya, tena wewe ukiona uombe mali haya, lakini unaambiwa pale una nafasi ya kuomba dua kwa mujibu wa haja zako, na haja muhimu zaidi ni zile zenye maslahi ya akhera kuliko zile za kuonyesha una matashi yako ya dunia dunia. Ndio huu mfano wa Abdullah ibn Umar, alikuwa anaomba asamehewe. Athalitha, faida ya tatu tunayoipata kwenye aya hizo tulizopitia, dhahiru nidham aljumlati, mpangilio wa nje nje wa juu juu wa hii sentensi inayosomeka wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Juu juu utaiona annahum sa'alu anillahi, hao waliouliza waliuliza kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Mando ilivyo wa idha sa'alaka ibadi anni, manake hao waulizaji sa'alu anillahi, waliuliza kuhusu Allah. Wasualu la yakunu ani dhati, lakini suala hili walilouliza kuhusu Allah hawakuulizia kuhusu dhati ya Allah, kwani yukoje, kimo chake anafika maili ngapi, uzito wake tani ngapi? Hawakuulizia masala ya dhati ya Allah yukoje. Wa innama yakunu an sha'nin min shu'uniha, lakini waliulizia jambo miongoni mwa mambo ya Allah, na kwa mujibu wa aya waliulizia jambo linalomhusu Allah kuhusu masafa aliyo na sisi, Yuko karibu au yuko mbali, kama kile kisa cha mabedui tulichosoma. Faqauluhu fil jawabi, utata unaondoka kwenye kauli ya Allah kwenye jawabu aliposema fa inni qaribun, mimi niko karibu. Inamaanisha walikuwa wanaulizia kuhusu masafa, distance baina yetu na yeye, yuko mahala gani? Unatuambia au tunahimizwa tumuombe, huko aliko anatusikia? Hichi ndo kilichokuwa mushkeli wa hawa watu. Kwa hiyo hii jawabu fa inni qaribun yadullu ala annahum saalu an jihati alqurbi au albudi. Hii inaashiria swali walilouliza hawa waulizaji lilikuwa linaulizia umbali, yuko karibu au yuko mbali kutoka hapa tulipo. Walam yasduru aljawabu qul. Halafu jengine tunalojifunza, jawabu ilipokuja haikuambatana na amri ya kuamrishwa Mtume qul, wajibu hivi, waambie hivi. Hakuna neno qul au faqul, hakuna qul wala hakuna faqul, kama waqaa fi ajwibati masailihim, kama ilivyotokea katika jawabu za maswali yao watu, alwaridatu fi ayatin ukhra, yaliyopokelewa katika aya nyingine. Nahu, mfano, wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza watu kuhusu milima. Ikaja katika jawabu faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie, wajibu, hii milima Mola wangu ataing'olea mbali, haitokuwepo. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wanakuuliza kuhusu mayatima, waambie kuwatendea wema ni jambo la khair. Kwa hiyo kila swali wanalouliza watu, Mtume huambiwa waambie hivi, wajibu hivi. Hapa halikuja hilo neno la kuambiwa yeye ajibu, bal tawalla jawabahum binafsihi, Allah jawabu la watu amelitawalia mwenyewe hapa, kajibu mwenyewe. Isharan bifarati qurbihi minhum, anawatambulisha kwamba yeye yuko karibu nao mno, hahitaji hata wasito wa kumtuma mtu kwenye hili, waambie hivi. Wa hudhuruhu ma kulli sailin, alikuwa anawatambulisha watu kuwa yeye yupo karibu na yuko pamoja, yuko hadhir kwenye kila anayeomba. Bihaithu la yatawaqafu ijabatuhu ala wujudi wasita, kwa namna ambayo jawabu ya suala hili halihitaji kufanyiwa wasita kwa kupitia fulani, kaona ajibu mwenyewe. Hakutaka jawabu ya suala hili lipitie kwa wasita wa fulani, bainahu wa baina sailin, baina yake na waulizaji. Hakutaka kutumia wasita baina yake na waulizaji. Kwa hiyo ndo maana akajibu mwenyewe. Min dhil haja, yeye kutokana na viumbe wake wenye haja wanaomuomba, anasema yuko karibu sana. Hiyo ni faida ya tatu. Alfaidatu rabiatu, faida ya nne. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah, Imam Ibn Taymiyyah amesema, wa huwa subhanahu fawqa al-arshi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Ukitoka kwenye eneo la ardhi kuna open space hapo ambapo ndo pana vitu vingi, magalaksi yote yako hapo kabla ya mbingu ya kwanza. Alafu baada ya mbingu ya kwanza, na hatuijui mbingu yenyewe ina kina cha maili ngapi kutoka huku chini mpaka juu yake. Hiyo mbingu ya kwanza katika hizo mbingu saba imara, sab'an shidada. Baada ya hiyo mbingu ya kwanza kuna open space nyingine, haijulikani kwa sisi hapa, hatujui ni maili ngapi mpaka uikute mbingu ya pili, na hatujui mbingu ya pili ina unene kiasi gani kutoka chini mpaka juu yake. Hizi mbingu ziko saba na zote ziko katika mzunguko, mbingu saba. Baada ya mbingu saba kuna open space, eneo tupu kama hivi, hatulijui lina maili ngapi. Hapo baada ya hiyo open space kuna kursiyu, ni kiumbe katika viumbe vya Allah, ni kubwa kuliko hizo mbingu na haijulikani ina kina unene wa maili ngapi. Baada ya kursiyu kuna open space, alafu ndo kuna hiyo arshu rahmani. Kwa Kwa hiyo eneo la kiutawala la Allah kwa mujibu wa haya maneno anayosema Sheikh Ibn Taymiyyah, Allah yeye yuko katika arshi, Arrahmanu ala al-arshi stawa. Inafahamika hivyo eh? Kwa hiyo anasema Ibn Taymiyyah, huwa subhanahu fawqa al-arshi, Allah aliyetakasika yuko juu ya arshi. Raqibun ala khalqihi muhaiminun alaihim, anafuatilia nyendo zote za vitu alivyoviumba na vyote kavidhibiti, viko chini ya nguvu yake, chini ya tasarufi yake, amekiteza nguvu kila alichokiumba. Muttali'un ilaihim, Allah anaona yanayojiri kwa viumbe wake. Fadakhala fi dhalika al-imanu bi annahu qaribun min khalqihi, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa kuendeshwa na yeye, ndo ikaingia maana ya kuamini kwamba Allah yuko karibu na viumbe wake. Anataga kuku yai, yai linafanyika mtoto. Kitendo cha yai kufanyika mtoto ndani yake ni kuumbwa kiumbe mpya, na Al-Khaliq ndo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghafiliki, anakitengeneza kifaranga cha kuku kinakamilika umbo, kina ubongo, kina akili yake, kina makuzi, kina hivi, hakuna makosa yanayofanyika. Kwa hiyo kinachofanyika hapa katika uumbwaji, Al-Khaliq ni yeye Allah. Vyote vinaashiria yuko karibu. Yanayofanyika huku, yanayofanyika kule, anafanya yeye. Kwa hiyo usiseme yuko huko juu ya arshi, kwa hiyo yuko mbali, hasikii. Anasikia, kwa sababu hata wewe hapo hajakukatishia mwenendo wa damu. Tangu alipouseti mfumo wa damu tumboni kwa mama ukaanza kuwa hai, damu inazunguka, hajaukatisha. Kwa hiyo kila unachoona kinaenda, na vingine vinafanya kazi, wewe umelala, haviendi kwa kuvisimamia wewe, yeye ndo anafanya hiyo kazi, kuonyesha yuko karibu. Kwa hiyo hii lugha aliyotumia, anasema Ibn Taymiyyah, ijapokuwa kinadharia tunaambiwa yuko kwenye arshi, lakini jinsi alivyokuwa ni mmiliki wa kinachojiri kwa viumbe wake, yeye yuko karibu nao viumbe wake. Wa fi sahihi, na iko hadithi katika Sahihi Bukhari, innal ladhi tad'unahu, yani haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewakataza masahaba vile wakiomba dua kupiga kelele, kupaza sauti, ikiwa msikitini au nyumbani au jangwani au wapi. Mtume akawafundisha adabu ya kuomba masahaba wake kwa kuwaambia, innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, haina haja ya kupiga makelele kama hivyo. Innal ladhi tad'unahu, hakika ya huyu munayemuomba, aqrabu ila ahadikum, yuko karibu na mmoja wenu, min unuqi rahilatihi, kuliko hiyo shingo ya mnyama wake aliyepandia. Yani kama umepandia ngamia kwa mfano, si kichwa chake kanyanyua juu, shingo yake unaitizama pale mbele, basi huyo unayemuomba yuko karibu kuliko hiyo shingo ya mnyama wako hapo. Na Qur'ani inasema kwamba Allah anasema yeye yuko karibu kuliko hablul waridi, kitu kilicho ndani ya mwili wako. Hiyo shingo pia iko mbali, maana mpaka unyooshe mkono ndo uishike, lakini hablul waridi imo ndani ya mwili wako. Idha itakuwa ni mshipa mkuu huu wa kupitishia pipe ya kupitishia pumzi hapa, hili limo ndani ya mwili. Au wengine wanasema hablul waridi ni mshipa mkuu wa damu, atari. Kwa hiyo Allah yuko karibu, na hata hadithi zinaonyeshea kwamba Mtume amesema Allah yuko karibu, japo kuwa anasema yuko kastawi kwenye arshi yake huko juu ya mbingu saba. Wama dhukira fil kitabi was sunna, na mambo yaliyotajwa katika Qur'ani na kwenye sunna ya Mtume, min qurbihi, kuhusu ukaribu wa Allah alivyo na viumbe wake, wa maiyatihi, na ule uwepo wake Allah na viumbe wake. Maiya ni ile kusema ma'a sabirin, na kitu ukiambiwa maa manake ndo viko pamoja. Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Sasa qurbihi ni ukaribu baina yake na viumbe wake. Maiyatihi ni vile kusema niko pamoja nao. Pamoja nao vipi? La yunafi, anasema maneno haya yote hayapingani Hayapingani ma dhukira min uluwihi, na yale yaliyotajwa au hadithi zilizotajwa kuwa Allah yuko juu, wa fawqiyatihi, na yuko juu ya hivi viumbe vikubwa vikubwa kama mbingu saba pamoja na hiyo kursiyu na arshi yenyewe. Yuko ala al-arshi, juu ya arshi. Kwa hiyo maneno hayapingani, yuko juu ya arshi lakini yuko karibu na viumbe wake pia. Kwa nini hapo mbona kuna utata? Anasema hakuna utata. Fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay, kwa sababu Allah yeye hafanani na chochote. Usifikirie madam kakaa juu ya kiti basi labda ana mbele ana nyuma, kaelekea upande gani, utajiuliza. Sasa je, akitizama mbele yake nyuma anaona? Sasa wewe ukiuliza masuala kama hayo utakuwa unatengeneza shape. Lazima ufanye imagination, ukadirie kakaaje, yukoje, jambo ambalo ni batil. Muislamu hatakiwi kufikiria hivyo. Yeye mwenyewe kishasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote katika mnavyovielewa, lakini anasikia na anaona. Hiyo ni faida pia katika aya tulizosoma. Alfaidatu alkhamisatu, faida ya tano, abara almaula jalla wa ala anil mubasharati aljinsiyati allati takunu baina zawjaini. Allah amezungumza kuhusu maingiliano ya kijinsia yanayofanyika baina ya jinsi mbili za watu, mume na mke. Ametumia ibara bitabiri samin latifin, ametumia ibara yani sentensi au uwasilishaji wa maneno kwa lugha laini, lugha nyepesi. Litaalimina aladaba, katumia hiyo lugha nyepesi ili kutufundisha adabu. Mkiongea muwe mna vipimo, sio kila neno ulitaje kwa uhalisia wake. Tumia neno litaloleta maana kwa msikilizaji, lakini halina ukakasi, halitompa mtu wakati mgumu akakimbiana na anayemheshimu. Allah katumia maneno ya kuzungumza lugha ambazo si kawaida kuzungumzwa hadharani, lakini ni lugha zinazokuwa nyepesi, zinakubalika na maana inaeleweka. Kwa hiyo katumia neno la jimai, lakini hakutaja lile neno kama linavyotumiwa na watu wenyewe. Katumia ibara ambayo ni nyepesi, haina ukakasi, haimfanyi mtu akaona aibu na haya akakimbiana na mtu anayemstahi. Litaalimina aladaba fil umuri allati tataallaqu biljinsi, anatufundisha sisi adabu tunapozungumza mambo yanayozungumza jinsi, mambo mengine ya siri. Lazima kuna maneno katika lugha unayatumia kwa kuwakilisha hayo mambo ambayo ni sensitive, unayataja kwa lugha ambayo haina kero, kwenye mambo ambayo yanahusu jinsi hizi za kimaumbile baina ya mwanamke au mwanamme. Walihadha qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hii ndo sababu Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema, inna Allah azza wa jalla karimun halimun yakni, Allah Mola wetu ni mkarimu sana, mpole, halafu anatumia kinaya kwenye maneno yake mengine. Anazungumza neno, unajua anakusudia kunifahamisha kitu fulani, lakini kwa lugha ya heshima, ya adabu, haina ukali, ukakasi, kinyaa. Ametufundisha adabu ya kuongea. Tunaenda kwenye aya yetu tunayomalizia leo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, nyinyi mlofaradhishiwa kufunga waumini wacha Mungu, wala taakulu amwalakum, musiliane mali zenu. La taakulu amwalakum bainakum bilbatili, musiliane mali zenu baina yenu kwa njia za batil. Bimaana huyu asile mali ya mwingine isivyokuwa halali. Watudlu biha ila alhukami, na mkavutia hizo mali za wengine kwa mahakimu au watawala, watu wenye maamuzi. Litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi, ili mupate mwanya wa kula mali za watu kwa dhambi, kwa kuwadhulumu. Wa antum taalamun, hali ya kuwa munajua hivyo. Lamma bayyana ta'ala fil ayati sabiqa, lamma bayyana ta'ala fil ayati sabiqa, baada ya Allah kutubainishia kwenye aya zilizopita ahkama siyami, hukumu za funga, wa abaha lilmu'minina istimtaa bitaami washarabi wanikahi, na ametubainishia kwenye aya zilizopita kuwa kawahalalishia waumini kustarehe kwa vyakula vyao, vinywaji na mambo ya ndoa, haya mambo ya kijitukizima, fi layali Ramadhan, kwenye usiku wa kuamkia kufunga. Katubainishia hayo kwenye aya zilizopita. Baada ya hapo, aqabahu binnahyi, hapa ndo anafuatisha kwa kukataza. Karuhusu aliyoturuhusu, aya hii anakataza, yani strictly prohibited. Haya yanayozungumzwa hapa yamekatazwa, upeo wa kukatazwa. Aqabahu, amefuatisha Allah binnahi an akli amwalin, amekataza kula mali bighairi haqin, pasipo na haki, yani kula mali kwa dhulma. Lianna almuslima, kwa sababu mtu muislamu, la yasihu lahu an yastamtaa bilmali alharami, si halali kwa mtu muislamu kujistarehesha kwa mali aliyodhulumu, mali ya haramu. Si halali kwa muislamu kujistarehesha kufanya matanuzi kwa mali ya haramu, la fi layali Ramadhana wala ghairihi, haruhusiwi kufanya hivyo kwenye usiku wa Ramadhani wala usiku mwingine usiokuwa wa Ramadhani. Kudhulumu mali ya mtu si halali, haifai. Walamma kana hadithu siyami, lakini kwa sababu maongezi ya siyamu ya Ramadhani yatasilu biruyati lhilali, yanafungamanishwa na kuonekanwa kwa mwezi, shoti mwezi uonekanwe na uonekanwe kwa macho. Wa hadha ma yuharriku fi nufusi khatiri suali anil ahilla. Haya masala ya kwamba Ramadhani, tumeambiwa mwezi wa Ramadhani, tunaanzaje mwezi wa Ramadhani, unajulikanaje mwanzo wa mwezi wa Ramadhani? Nafsi zitakuwa zinataka kuuliza suala hilo, huu mwezi tunajuaje mwanzo wake na unaishaje? Kwa hiyo yanaingia katika nafsi za watu maswali ya kutaka kujua tunahesabu vipi mwanzo wa Ramadhani. Jaat al-ayatul karima, baadaye zikaja aya tukufu tubayinu anna al-ahilla mawaqitu liibadati nnas. Aya imekuja hapo mbele inabainisha huku kubadilika kwa mwezi mwandamo kuna maanisha ndiyo kipimio cha nyakati ya ibada za watu, wajue nyakati zao za ibada, fi siyami wa sairi anwai alqurbati, ibada kama kufunga, wajue mwanzo wa mwezi wa kufunga na mambo mengine ya kujikaribisha kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya inayozungumzia masala ya siyam ya kumalizia ndo hii 188 ambayo inaharamisha kula mali ya dhulma, mali isiyokuwa halali. Halafu inayofuata ndo inaulizia mambo ya mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo. Kwa leo tutasoma hii moja tu, aya 188, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiliane mali zenu baina yenu kwa batil. Musiliane mali zenu baina yenu kwa batil. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, yani la yaakulu ba'dukum amwala ba'din bilwajhi alladhi lam yabihhu Allah, baadhi yenu wasile mali za wenzao za baadhi nyingine kwa njia ambayo Allah hakuihalalisha. Kwa hiyo njia zote za shubha za kukumilikisha wewe kitu, jitahidi kuepukana nazo. Kitu si halali yako, achana nacho, na ni kwa usalama wako mwenyewe. Kama unayaweza we mwamba, sawa, chukua.
Chukua, dhulumu, nyang'anya, tumia, alafu usubiri matokeo. Watudlu biha ila alhukami, mukavutia hizo mali kwa waamuzi, kwa mahakimu, waheshimiwa, wakubwa, watu wenye maamuzi. Yani limetumika neno tudlu, ni kuvutia. Alidla ni kuvuta kitu kilicho mbali na wewe kwa kutumia nyenzo fulani. Unafahamiana? Kama kwa mfano maji kisimani, kisima kirefu huwezi kuyapata mpaka uchukue ndoo uifunge kamba uipeleke kule ingie maji uvute, ndio inaitwa idla. Unatumia nyenzo, kitu fulani cha msaada kikusaidie kukipata kitu kilicho mbali na wewe, hiyo ndio idla. Sasa wewe mali sio yako, haiko kwenye milki yako, si halali yako, lakini unaitaka. Akili yako inakutuma ufanye namna ambayo mali ile alionayo fulani uipate wewe. Hiyo ndio idla. Mfahamiana eh? Mali hunayo, sio yako, na unajua si yako, lakini unaangalia possibility, uwezekano, nitaipataje? Akili utaituma itakwambia inawezekana ukaipata. Ile mbona rahisi tu. Basi unafanya hiyo njia rahisi ukaipata mali ambayo sio yako. Ile njia uliyopita ndo inaitwa idla. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, wala musinyang'anyane, musiliane mali zenu baina yenu kwa batili. Bimaana la yaakulu ba'dukum amwala ba'dhin, baadhi yenu nyinyi waumini wasile mali za baadhi wengine. Bilwajhi alladhi lam yabihu Allahu, kwa njia ambayo Allah hakuihalalisha. Mali ya mtu mwingine unaweza ukaichukua ukaila, lakini kwa njia ambayo Allah kaihalalisha. Ana ndizi yake imenenepa, mashallah, unaipenda na we una njaa. Njia ya kwanza, kama huna pesa ya kuinunulia, basi ni kwenda kumuomba, bwana, mimi ndugu yako mwenzio nina shida na nimeona pale shambani kwako kuna kitu kadha kadha, kwa hisani yako naomba nijalie. Hakukugaia. Kama una uwezekano wa kujua nitapata kiasi fulani baada ya muda, basi nikopeshe. Akitaka atakukopesha. Ni njia halali. Una pesa taslimu unanunua kama anauza. Hivi ndo vitu vilivyoruhusiwa. Lakini usimdoe hayupo kondeni, au ukampigia dago tangu yupo anapalilia mpaka akaondoka. Alipokupa mgongo anaondoka, wewe ndo ukaenda ukaikata. Kesho anakuja utomvu unadondoka ndani ndani ndani. Haifai vitu kama hivi. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo utatumia akili yako na ujanja uibe, lakini vingine haviibiki kama hivi. Kuna mtu maskini kwa mfano mnyonge, ana banda lake hapa karibu ya barabara, na hapa yupo kabla hiyo barabara haijajengwa, anaishi siku nyingi. Sasa imepita barabara au kile mnachoita miundombinu, ama hapa mahala pameingia chati, kasema huyu mnyonge hana uwezo wa kujenga, nitamuondosha. Utamuondosha vipi? Utanunua hichi kibanda chake? Hapana, nitakipata bure hicho na kiwanja nitajenga mimi. Sasa hapa ndo unaenda kwa kwenda ardhi na upimaji. Una jamaa yako RPC, una jamaa yako sijui IGP, una jamaa yako mwanasheria kule mahakama kuu, akakupa michongo, bwana, ardhi yote mali ya serikali. Sasa wewe njoo kule tukuandikie waraka, itakuwa hapa ili eneo tumeshalipima au tutafanya haraka haraka tulipime, tutakuandikia wewe. Anakuja kushtukia yule mnyonge anaondoshwa tu kwa nguvu za dola. Hama hama, ni hame vipi? Ondoka hapa, mimi niko siku nyingi, hatuelewi hivyo. Sasa mmemdhulumu. Mmefahamiana eh? Ardhi mali ya serikali, hiyo sharia mmetunga nyinyi.
Inapingana na sharia ya Allah aliyotunga Allah. Mtakuwa mnafanya dhulma. Kwa hiyo msiwatumie wenye maamuzi kama ni kingoe. Kingoe mnajua wale wachumaji wa karafuu, karafuu mkubwa lazima matawi mengine ya mbali uyatie kamba, na ukishatia kamba bado kuna vitawi vingine unataka kuchuma huwezi kufika, unatumia ngoe kulipinda tawi lije karibu uchume. Zote ni idla, umefahamiana? Kwa hiyo msifanye figisu za kutumia mbinu hii na ile, alimradi tu umshinde mtu, umdhulumu, umnyang'anye alicho nacho. Kuweni waungwana, kuweni na utamaduni wa kulipiana fidia, compensation. Yuko hapa ndiyo panatakiwa kutumika kwa matumizi ya umma, basi mnamfidia. Hapa ondoka, tunataka kupitisha barabara, tutatumia wengi barabara. Lakini unamuondosha hapa, mumfidie apate pahala pa kwenda kuhamia. Usimwambie tu lugha, ardhi mali ya serikali, ondoka. Haifai. Mtakuwa mnamdhulumu, mnazidi kumtia unyonge. Inafahamika eh? Kwa hiyo waliofunga nafunga lengo lake ni kuwafundisha watu ucha Mungu, na ucha Mungu ndo mambo kama haya ya tabia njema. Imefungiwa aya za funga kwamba msidhulumiane. Kama umefunga alafu una tabia ya kudhulumu, ulishadhulumu huko nyuma, au tabia yako umefunga sasa hivi lakini unayo, wewe hujafunga bado na hujaupata huo ucha Mungu. Hii ni restriction, Allah anakataza ili swala lisifanyike. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, musinyang'anyane na kuliana mali zenu kwa batili. Watudlu biha ila alhukami, mkatumia vingoe au nyenzo za kupitia kwa wenye maamuzi wakubwa, mkataka kuwadhuru wadogo wa huku chini, mkapita kwa wakubwa wenye maamuzi. Yani maana yake hizo mali za wengine mnazotaka kuzila, tadfauha ila alhukami rishwatan, pengine mnaweza mkapeleka kwa watu wenye maamuzi wakubwa rushwa. Thamani ya hapo pahala pengine milioni 18, wewe ukimpa milioni 1 tu mheshimiwa anakusaidia. Huyu mwenye mali hapati hata senti 5. Asi maajabu hayo jamani, kwa sababu ya unyonge wake tu unazunguka huko kwenye maamuzi ukafanya vitu, halafu weye ikawa halali kwako kumdhulumu mtu haki yake mdogo huku chini, kama rushwa na vitu vinavyofanana na rushwa. Msifanye hivyo kuwatumia wenye maamuzi, litaakulu fariqan, ili kundi la watu lipate mwanya wa kula. Litaakulu fariqan, ili watu fulani wapate kula, min amwali nasi, mali za watu wengine. Mnawatumia wakubwa ili mupate uwezo wa kula mali za watu wengine, bil ithmi, kwa dhambi, kwa kuwadhulumu. Msifanye hivyo. Mkubwa hana makosa, hana pa kushtakiwa. Akishasema ndo kasema. Kwa hapa duniani hana pa kushtakiwa, na hufanya maamuzi yake akijua saa kwa dunia hii mimi hakuna wa kunishtaki wala wa kuniambia chochote. Sasa wewe unaye mtu kama huyo, mbabe kama huyo, unamtumia kwa ajili ya kutaka kumdhulumu mtu mnyonge. Leo hapa utasalimika, utafanikiwa kwa lako, lakini unakokwenda kugumu. Shekhe, jionee huruma. Liyuainukum, mnawatumia wakubwa ili wakusaidieni, ala akhdhi taifatin min amwali nasi, ili watu fulani wapate kuchukua mali za watu wengine, bilbatil, kwa njia batil. Kwa kiki ya mkubwa unapata uwezo wa kumnyang'anya mtu mali yake. Msifanye hivyo, wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua. Unajua hii mali sio yangu, huyu jamaa anayo mwenyewe siku nyingi yake, lakini tu kwa unyonge wake mi naitaka. Sasa unapita kwa kupita ili upate kumchukulia mtu mali yake. Msifanye hivyo, kudhulumu mali za watu kwa kuwatumia wenye maamuzi kwa sababu ya unyonge wao, hali ya kuwa mnajua kwamba hizo mali sio zenu. Wa antum taalamuna annakum mubtilun, mnafanya mambo hali ya kuwa mnajua kwamba nyinyi mko kwenye batili. Taakuluna alharama, mnajua mnakula haramu. Msifanye hivyo. Yani tena ubembelezwe vipi?
Kabla hujafika kwenye siku ya hukumu, unaambiwa hichi kitu usifanye, hakifai. Hii ndo aya iliyofungia aya za siyam. Wala taakulu amwalakum bilbatili, musiliane mali zenu kwa batili. Watudlu biha ila alhukami, mukazivutia juu kwa waamuzi, watu wenye maamuzi. Litaakulu fariqan min amwali nasi, ili watu fulani wapate njia ya kula mali za watu wengine. Bil ithmi, kwa dhambi. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua mnachofanya sio haki, msifanye hivyo. Kwa leo tufikie hapa, wallahu aalamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna mtu hayupo hapa kauliza swali, anasema muda yeye wa kuuliza hapa darasani hana. Nikamwambia swali lako nitaliuliza mie na nitalijibu mie, lakini leo pia siliulizi wala silijibu, kwa sababu kesho nayo siku nitakuja kuliuliza kesho inshallah. Nikisahau mtanikumbusha. Tuna amiri wetu hapa, naona kama anataka kuzungumza machache machache, nimemuona kaja, nampisha. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Mselem amenipa nafasi hii kwa ajili ya maalum, kwa sitaki kwenda pahala mbali isipokuwa nende lile ambalo lilokusudiwa hasa kuzungumzwa. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mwezi ambao wenye baraka na tumeukuta. Wengine walikaribia kuukuta mwezi 29, lakini Mwenyezi Mungu akachukua roho yao. Wamekosa kabisa kabisa. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tumuombe tena Mwenyezi Mungu atubakishe. Tufike na mwingine mwingine. Sawa? Sasa nataka kulizungumza hapa ni kwamba katika dini yetu kuna hitilafu. Na si dini yetu, hata na dini nyingine kuna hitilafu. Lakini hitilafu yetu sisi hukuzwa sana mpaka kupita kiasi, na wanaofanya hao ni Waislamu wenzetu. Itakumbukwa kiasi miaka 20 tulikuwa tukisali, watu wagawika, walisali ambao mwezi umeonekana umesikikana pale popote ulimwenguni, na hii ndiyo kauli iliyokuwa yenye nguvu kupata habari ya mwezi, taarifa ya mwezi pale popote, watu wao wakawa shenge katika saumu kufunga. Mwezi wenyewe mmoja, mtu mwenyewe ni mmoja, Qur'ani ni moja. Kwa hiyo wameichukua hiyo kauli hiyo kwamba wanafunga. Kwa kusema hayo, wao wanafunga mapema, na pia hutokezea wakaja wakafungua mapema. Shughuli hiyo zimeendelea karibu zaidi ya miaka 20, ingawa kulikuwa na vikwazo vidogo vidogo, lakini hiyo ni katika moja katika sehemu ya uhuru wa dini yetu wa kikatiba tuliopewa, uhuru wa kikatiba. Na katiba hiyo wanaisema wenyewe ni katiba mama ya mwaka 1984. Na hao wenyewe wanatunga wanasema ataipinga katiba hii basi moja kwa moja kusema kweli huyo apandishwe mahakamani. Sasa hata hivyo, hivi karibuni imetokezea kwamba likatoka tamko. Kabla ya kutoka tamko, ilipitishwa mswada wa mufti kuhusu habari hizi kiasi miezi miwili nyuma. Watu hawakushughulika kwa sababu hawakupenya ule mswada kama ulivyopenya wa mwanzo, lakini watu wameshughulika. Si muda mrefu, labda sasa hivi wiki moja kasoro kidogo, imetoka clips ya kuonyesha nguvu za ofisi ya mufti, kwamba mufti kapewa uwezo atapotoa tamko lake la kuandama mwezi, kufunga watu, basi lifuatwe. Na ikawekwa vipingamizi, pinga mtu yoyote ataopinga. Hali kadhalika Ikawa moja kwa moja edha yule mtu atoe faini, atolewe faini au hata kufika kufungwa na kuzuiwa leseni au kama akisajiliwa. Habari hizi ziliendelea kiasi toka kutoka sema labda siku 10. Kwa bahati tarehe watu wote waliposikia hayo wakashughulika sana sana sana. Wanajiuliza vipi vipi vipi, je, tunarejeshwa miaka 20 ya nyuma? Yale mabomu tunao historia kwamba kuna watu 7 walilazwa rahma, yarejee tena? Kila mmoja imempitia kitu kama hichi. Hata hivyo viongozi wakakutana na wakapanga panga, habari zikafika ukubwani. Karibu hayo ninazungumza na karibia sasa hivi siku 10 na lakini hizi habari hazijatolewa. Kwa sababu tukasema barua na vyote hatua zitazochukuliwa watu wa kimya mpaka zijue zimefika pahala. Kwa bahati juzi tarehe 12 walipigiwa simu baadhi ya viongozi, watumwa message kuhudhuria kikao kitofanyika kwa mufti. Wamefika kwa mufti, mwenyewe yupo mufti na katibu wake na baraza la ulama na watu wengine. Kwa bahati mimi sikuwepo hapo. Moja kwa moja mufti na katibu wake wakaeleza kinaga ubaga ya kwamba habari hizi zilizotoka katika hiyo clips si habari zetu na wala hatuzijui kabisa. Lakini nakurejesha nyuma kwamba ninavyowajua mimi, aliotoa clip ile kwa kumuona ni mkurugenzi wa mipango wa ofisi ya mufti. Sasa inakanushwa mbele ya umma pale ofisi ya mufti. Mfahamu lakini wanaikanusha. Kwa hivyo wewe akili yako sitakwambia vipi. Wakaikanusha. Sasa alipokuwa imekanusha, yakaja mengine sasa hivi kwamba basi watu wasidhanie kwamba yatatokezea yale yatokezea. Watu waruhusiwe, watu hakuna pingamizi yoyote. Anaofunga mwanzo akafutari mwanzo na akaswali, maana mpaka vilemba vimetajwa kuoneshana dalili ya kwamba kafunda huyo kafungua, maana akavaa kilemba ati atoka Idi. Kasema basi hayo moja kwa moja kila mmoja ana itikadi wake, unarejeshwa ule uhuru. Na inasemekana moja kwa moja kwamba dini, habari ya kutangaza dini itabakia kwa mtu mwenye binafsi au taasisi husika, na serikali haina mamlaka katika jambo hilo. Mamlaka yake hamna mamlaka katika jambo hilo. Na hii ni bahati njema, viongozi wetu wazuri wapenzi wametupa wenyewe uhuru huu wa kuabudu, au sio? Lakini leo ilikuwa inaonyesha mguu njiani mguu toka ghafla, jambo la kusikitisha sana. Lakini tufurahi, tushukuru kwamba viongozi wameliona hili hao hao, si vibaya. Sayyidina Umar anasema hata kama mguu wangu mmoja wa kulia ushaingia peponi, lakini mmoja uko nyuma, sijaamini kaniingia peponi. Kwa hiyo tuwachukulie hivyo hivyo. Kwa hivyo nakusudia kulizungumzia hapa ni kwamba wale wote waliozipata habari hizi na wakaingia hofu, hofu tumetolewa ilipigwa ya rasmi kwa wanaohusika wale kwenda kikao hicho kwamba tulitangaze hili kwa watu wote, na ndiyo maana Dr. Mselem akanambia na hili kwa sababu litaweza kuwa hapa na sehemu kubwa ya habari. Ushafahamu? Lakini hapo hapo narejea tena ya kwamba hii sheria imepitishwa katika Baraza la Wawakilishi na mzee mkuu wa nchi keshatia saini. Kwa hivyo ile ndoana japo kwa si leo bado ipo, kama sisi kizazi chetu. Si kama mnanifahamu, mimi mtu shamba mshamba kidogo. Nana hii ishakuwa ni sheria. Anaweza akaja Akatawala nchi hii aliyekuwa si Muislamu, kafiri. Hata ikawa Muislamu akaona hemu nitumie sharia hii, atatumia. Kwa hivyo hii natoa homework kwa kila mmoja akae afikiri kwa kuchelea ya mbele, sio hila kusali, hii ndio itakochakusha. Kwa kuchelea ya mbele, miaka mbele, vipi tufanye kuhusu sheria hii iliyokwenda kinyume na katiba? Kila mmoja afikirie jambo hili, homework, afikirie namna gani. Maana haikuwa habari ya kusali tu, lakini imechukua kudhibiti harakati za Kiislamu. Kama unataka kufanya makongamano, basi lazima upate kibali. Mihadhara nje, kuna watu jumuiya wa msho wao umesajiliwa kwa mihadhara ya nje hasa, upate kibali, na mengi mengi mengineyo upate kibali kama vaa ungu. Sasa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana na kulizingatia sana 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 kwa muda wa baadaye na kizazi chetu kingine kitachokuja baadaye na maslahi yake ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhin. Sisi ndio tumeteremsha hii Qur'ani ambayo ndio muongozo wa watu, hudan linasi wa bayinati minal huda wal furqan. Tumeteremsha hii Qur'ani kwamba ndio muongozo hapa duniani na kukupelekeni nyinyi akhira. Lakini kuhifadhi huko sema Mwenyezi Mungu, usitarajie Mwenyezi Mungu atateremka hapa kuja kuhifadhi Uislamu huu. Hashindi kufanya hivyo, lakini amewataka waja wake wasimamie imara, wanaomfahamu, wanaompenda, wanaoari, wausimamie Uislamu, waulinde. Ni rahisi kuingia peponi. Kuna miba miaka mingapi wenzetu hapa? Miaka 9. Wamefanya nini? Just propaganda tu. Wao wenyewe wametoa moja kwa moja kwamba kila mtu atoe maoni yao, wakatoa maoni yao tu basi. Ikazungushwa propaganda, ikawa ni maadui wakubwa. Lakini alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah msikiti umejaa, anasikilizwa mmoja katika wale. Hii ndio neema. Kwa hivyo ujue mambo yote yanakwenda namna hiyo hiyo. Lazima mjaribu, lazima tupate mjahari. Lakini ujue tujitambue sisi ni nani na mfalme wetu ni nani? Allah anatuangalia. Sasa katika imani sikuambua nitoe mawaidha, kusema kweli. Dokta kanipa nafasi hii kama anavyosilikana yeye sehemu kubwa, na hili jambo lisilikane ili wale watu waondoe hofu ikiwa itatokezea bahati kuna hitilafu ya kuandama kwa mwezi, basi wanatumia uhuru wao wa kusali na wa kufutari bila matatizo yoyote. Hakuna bomu, hakuna sigari wala hakuna askari yoyote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum inshallah. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana fi amrina wa thabbit aqdamana minal kafirin. Ya muyassir kull asir, yassir lana kull asir, yassir lana kull asir. Allah.